Uwanja unatapika mafuta Mwamposa.
Nimeona mafuta Mwamposa sasa. Nimeona mafuta Mwamposa.
Sasa unafanyaje?
Si dua.
Sasa mafuta Mwamposa sana upako na majini vitu vitu tofauti. Kwa hiyo sisi safari hii ni mwendo na Jumapili kabla ya mechi ni siku ya ibada.
Ibada ya majivu.
Kwa hiyo mafuta ya Mwamposa atahusika. Kwa hiyo hata timu nyingine zikikutana na wale mabwana mafuta watanishukuru baadaye, wachukue hii. Mafuta ya Mwamposa ni lazima.
Hili ni tangazo nawaambia.
Kila hata JKT tumewafunga leo. Tumecheza mpira wa kawaida kama binadamu wengine wa kawaida. Sio, umenielewa? Sio majini majini, a watu, yani ukimwona Shomari Kapombe ni Shomari. Sio Shomari wa mchongo, ni Shomari mwenyewe OG. Sasa kuna watu ukimwona mtu fulani kumbe ndani yake kuna kajini kanafanya kazi.
Ukimwona Pacome
Unaona kuna kajini. Oh. Watu sio watu wazuri. Mimi nakwambia mpaka mtu kasema. Lakini kikubwa ndugu yangu, uwanja uko fiti.
wamekusikia.
Hatutaki ufungiwe. Hatutaki. Tumecheza vizuri, tumeshinda. Yeah.
Shukrani.
Asante sana. Ni uwanja unatapika mafuta Mwamposa.
Nimeona mafuta Mwamposa sasa. Nimeona mafuta Mwamposa.
Sasa unafanyaje?
Si dua.
Sasa mafuta Mwamposa sana upako na majini vitu vitu tofauti. Kwa hiyo sisi safari hii ni mwendo na Jumapili kabla ya mechi ni siku ya ibada.
Ibada ya majivu.
Kwa hiyo mafuta ya Mwamposa atahusika. Kwa hiyo hata timu nyingine zikikutana na wale mabwana mafuta watanishukuru baadaye, wachukue hii. Mafuta ya Mwamposa ni lazima.
Hili ni tangazo nawaambia.
Kila hata JKT tumewafunga leo. Tumecheza mpira wa kawaida kama binadamu wengine wa kawaida. Sio, umenielewa? Sio majini majini, a watu, yani ukimwona Shomari Kapombe ni Shomari. Sio Shomari wa mchongo, ni Shomari mwenyewe OG. Sasa kuna watu ukimwona mtu fulani kumbe ndani yake kuna kajini kanafanya kazi.
Ukimwona Pacome
Unaona kuna kajini. Oh. Watu sio watu wazuri. Mimi nakwambia mpaka mtu kasema. Lakini kikubwa ndugu yangu, uwanja uko fiti.
wamekusikia.
Hatutaki ufungiwe. Hatutaki. Tumecheza vizuri, tumeshinda. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Kati ya Simba, kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club akiwa wamemaliza duru la kwanza. Sasa ni kuelekea kwenye duru la pili. Basi bwana, tuko vizuri kama
Fresh mzee kabisa. Kama kawa haina ngai ndugu yangu.
umewaona hapa watani, unazungumziaje mchezo wao?
Wamecheza vizuri, wamekuwa na discipline ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa wamechukua alama zote tatu muhimu. Kipindi cha pili hapa dakika ya 80 tumeona JKT ni kama walikuwa langoni kwa Simba wanafanya ziara, lakini mwisho wa siku aliyekuwa bora kiwanjani, mabeki wa Simba walikuwa wako vizuri kuclear hatari, as well as goalkeeper wa Simba Ayub leo amekuwa na mechi bora sana, amekuwa michomo mingi. So ilikuwa ni siku tu ya Simba kuchukua alama tatu zote kiwanjani na kutafuta matokeo kwenye mzunguko unaokuja. Mzunguko huu umeisha kwenye gap tofauti ya alama 4. Alama 4 ni nyingi kama timu yetu itaamua kucheza mechi vizuri, kila mechi tukifanya ikawa fainali ni kuchukua alama zote tatu muhimu. Ni alama tosha ambazo zinaweza zikaenda kutupa ubingwa. Ulaya tunaona watu wanachukua ubingwa kwa tofauti ya magoli, wanachukua ubingwa kwa tofauti ya alama moja ya kipindi kile Liverpool na Man City. Kwa hiyo kama tutaweza kuzisecure hizi pointi 4, tukacheza mechi nyingi za mzunguko wa pili, mechi zikaendelea kuisha, tukaendelea kukusanya alama, na imani tunaweza kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC. Lakini ni mechi ambayo kwenye kipindi cha pili JKT wangeweza kuua mechi, wakapata goli, wakasawazisha, pengine hata wakaondoka na uongozi. Kuna nafasi amekosa Mateo Antoni mpaka wanasema huyu ni Mateo Antoni versus Simba au ni Mateo Antoni dhidi ya timu nyingine, kwa sababu tunamjua Mateo akicheza dhidi ya Simba anakuwa striker wa namna gani. Kwa hiyo unaelewa, kwa sababu kuna siku tu mechi inakataa kiwanjani kama ilivyomkataa Chamaloni Simba na Yanga. Kwa hiyo unaacha mambo mengine uyasikilizie mechi zinazokuja. Kwa hiyo leo Simba na JKT wamewafunga kwenye ardhi yao ya nyumbani kabisa wakiwa jeshini. Simba mnyama anaondoka na alama tatu muhimu. Tunasubiri mechi nyingine ndugu yangu. Hii ya leo imeshaisha.
Unakubali Ayub Clay man of the match?
Yes, ameokoa michomo mingi, ameokoa kwa miguu, ameokoa kwa mkono, ameokoa kwa kila kitu. Alikuwa anacheza vizuri sana. Ni goalkeeper mzuri, mimi sikuwahi kumkatia tamaa kuanzia anasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Kama unavyoona mashabiki wa Simba ni alama moja yenye goli moja, lakini wanavyoongea Kuchukua alama zote tatu muhimu dhidi ya magoli mengi.
Hili goli limefungwa na Shabalala 2010 kwenye World Cup.
Hawa JKT unaowaona leo ambao watu wamejua kulilinda goli moja mpaka mechi inaisha, ni JKT ambao mzunguko huu wa kwanza Young Africans tuliwapiga 5G. Kwa hiyo lazima ujitofautishe. Sisi uitofautishe Yanga ni ipi, Simba ni ipi. Goli moja wanashangilia mpaka wanatuzonga, lakini Young Africans tuliwapiga magoli matano Azam Complex Chamazi, tukachukua alama zote tatu muhimu. Ni alama tatu za goli moja, alama tatu za magoli matano. Sasa wewe mwenyewe utapima mzani upi ni mzito. Utapima mzani upi ni mzito. Watu ni goli moja tena la almanusura la Mungu wao kwenye timu yao Clatous Chota Chama. Kwa maana kama sio brilliance ya Clatous Chota Chama, soft touch anatandika mkwaju anafunga, pengine leo watu wangeondoka nyau nyau. So nawaelewa kwa nini wanashangilia, kwa sababu wako katika hali ngumu na wamepata pointi tatu za kimazabe mazabe.
Wanasema ushindi wa leo ni ushindi wa halali wa Mungu, sio ushindi wa majini.
Kumbe wanashindaga siku zote kwa majini. Sisi Young Africans kama wanadhani tunashinda kwa majini, basi jini wao watakuwa ni mvivu sana. Ukiona timu ushajua ina majini inaenda kucheza na wewe, unaruhusu kufunge magoli matano, hujajiandaa. Adui wa mchawi ni mchawi, adui wa jini ni jini. Kwa hiyo kama wao wanadhani sisi tunacheza na wachawi, walete timu lao Aprili afu waone nini kitawakuta. Sisi tunacheza na wachawi na wachawi tunao na tumewashikilia na tunatamba nao. Kwa hiyo kama wanadhani hao wachawi tutawaacha, sio Mayele, hata Koblank anaweza akarushiwa, Jobe akarushiwa.
Na mnamrushia mayele majini yake.
Kama leo ulikuwa unaona Kanuti tumemrushia. Kwa hiyo ni majini ambayo tunaweza tukayarusha kwa nyakati yote kwa mtu yoyote. Sasa wao waendelee kuyaongea. Unajua ukimuita mchawi ndio unampa kichwa zaidi aendelee kufanya uchawi. Kwa kama wanatuita sisi majini, tunazidi kuyafungulia kutoka kwenye koki zetu.
Kibwana Shomari amepigwa faini ya milioni 1 kosa la kwenda kutoa taulo kwenye goli kati ya mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Chamazi.
Milioni 1 kwa Young Africans ni hela ndogo tunapohitaji matokeo. Kwa hiyo ni milioni 1 ambayo tunaweza tukachanga mashabiki tukampatia mwenyekiti wa bodi ya ligi na CEO wake. Ni milioni 1 ambayo shabiki tu mmoja wa Young Africans anaweza akaitoa mfukoni akampa. Kwa hiyo kama ni operation point 3 ilikuwa ni kutoa kitaulo, sisi tunabariki kilivyotolewa na tunabariki pia na faini aliyopigwa. Ni faini ambayo haitutishi sana. Ingekuwa faini ya kuchukuliwa alama, faini ya kusimamishwa michezo tungelaumu. Lakini kama alitoa kitaulo tukapata alama zote tatu muhimu. Kwa hiyo ni faini ya kawaida sana ambayo tumezoea kuiona. Watu wanaweka vitaulo, watu wanaloga ndugu yangu. Kwa hiyo unajua ukicheza hizi mechi za ligi kuu usipocheza kwa akili utapoteana. Hii mechi waliocheza Simba leo hapa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans hatuwezi tukakubali kucheza kwenye uwanja kama huu. Uwanja una mawe hivi, mtu kama ya Okwasi ashazoea kuteleza kwenye nyasi mzee. Akija akiteleza akijiponda kichwa chake kwenye haya mawe. Kwa hiyo sisi tunajua ubingwa tutaupataje kuanzia logistics, maandalizi ya mechi, baada ya mechi, kila kitu. Kwa hiyo ninavyokuambia tutatetea ubingwa wetu wa ligi kuu NBC. Na maana kwa sababu najua Yanga tunacheza mechi kuanzia off the pitch, in the pitch na after the pitch. Kwa hiyo elewa Yanga tutaenda kuchukua ubingwa tena tukiwa tumerelax. Kwa hizo alama unazoona ni ndogo ambazo unaona tukidraw na tukifungwa tumetoka kwenye nafasi ya kwanza, lakini ni Yanga ambayo utaiona iko nafasi ya kwanza. Na tuliambia watu wa screenshot msimamo, walichelewa ku screenshot, bahati yao imeshaisha. Sio Azam FC, sio Simba, sio Namungo, sio KMC kurudi alama ya nafasi ya kwanza pale, wakae wakisubiri sana. Aidha wasubiri ligi ya 24 25 ije wa screenshot mapema, au wakubali kwamba Yanga bwana ashakaa kileleni pale, kumtoa ni ngumu. Ni baridi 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 juu ya baridi. Kwa hiyo ni Yanga ambao tumerelax kutafuta matokeo kwenye mechi za mzunguko wa pili. Ally Kamwe amekwambia kuchukua alama 40 kwenye mzunguko wa kwanza ni alama nyingi kwa timu ambayo inataka ubingwa. Na mimi nakwambia kama ni mzunguko wa kwanza tumechukua alama 40, tegemea mzunguko wa pili tunachukua alama 40 plus. Kuanzia 42 tutazikusanya mzunguko wa pili. Ukichukua 40 za mzunguko huu na tutazozikusanya mzunguko wa pili, tutakuwa na alama 80 plus. Ukinikumbusha ni lini timu hii ligi hii mtu alikuwa na alama 30 akashindwa kuchukua ubingwa, utapata kigugumizi. Kwa hiyo timu tunayo, kocha tunayo na logistics za kuelekea hizo mechi tunazo. Sheikh, tumecheza mechi 4 na title contender. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wanaogombania ubingwa ni Yanga, Azam, Simba na KMC. Timu hizo zote tatu, KMC, Azam na Simba, tumewafunga magoli 3 plus kwenye mechi zao. Sasa kwa nini tusiwe mabingwa? Kwa hiyo tunaongea kwa sababu statistics zinatubeba, number don't lies, na tutachukua ubingwa ndugu yangu.
Shukrani.
Shukrani sana.